Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also fine wherever you are. Thank you so much for tuning in, guys. And I am really happy kwa wenye nimeona wakinishare videos. And guys, I've listened to that video of DCI Frederick and the OCS. But kitu ya kwanza immediately venye nimeona huyu OCS na Kibet na venye hao watu wanaongea, it like these people comes from the same family. It like these people, if they are not related, if they are not brothers, these people really know each other very well. Na hawa watu kuna biashara wanaendeleza, na ndio sahii wanajaribu kufunika. Wanaona wamejulikana, lakini sasa wanatafuta njia ya kufunikia ile biashara. So wanaangalia, wanaona sababu Freddy ako too much into their business, ni kama ni yeye ameifichua wakiwa na Senior Dave. So the target wanajaribu kuweka Freddy uoga, ndio Freddy hawachane na hii kesi. And when they are talking, they pretend that hawajui Bravo. They are pretending that hawajui Bravo. But when I look at these people, they know Bravo very well. They know all the team of Bravo. Na ni lazima ikue hawa watu, kuna mmoja wa timu ya Bravo ameweza kuwapigia simu na kuwaeleza vizuri kuhusu DCI Frederick. That why wamemkanyanga hivyo, that why wamekanyanga hadi Senior Dave hivyo. Sababu wanataka kuwatia uoga, waone kama wataachana na ile kazi yenye wanafanya, waone kama wataacha kufuatilia hii hawa magaidi, ndio kazi yao iweze kuendelea. And guys, mnaweza shtuka sana mkikuta huyu OCS amekuwa mmoja wa kukidnap watoto na kuuza kidney with that team. Si ati kuwa fund tu, huyu anaweza kuwa amesimama kama venye Oscar alikuwa amesimama. Ako kwa serikali lakini ako na kundi lake lenye linafanya hiyo kazi. So huyu OCS nikimwangalia, huyu ndiye anafund, huyu ndiye ameshikilia ile kundi ya kina Bravo. And so anajaribu sana kujificha. Lakini what I know is dhabihu itafanya kazi. What I know is watakanyanga Freddy, watakanyanga Senior Dave, but at the end of it watakuja kuomba msamaha, watakuja kuinua mikono, watakuja kushindwa, sababu dhabihu inafanya kazi. I can listen to them, wanaambia Freddy that afai kuuliza question yoyote. Basi wamemuita kufanya nini? Tunawezaje kuwa tuko in a communication lakini nyinyi mnauliza maswali, mnaleta majibu, lakini mimi mwenye mnaekelea all those allegations sina ruhusa ya kuongea? It has never happened. Then kitu yenye nimekuja kuelewa, mahali ameuliza Freddy that unapea magaidi gun ndio waweze kufanya kazi mbaya mbaya. Hawa watu hawakuwa wanajua mahali popote Freddy amepeana gun. So Freddy venye ameulizwa hivyo amefikiria ni ile gun ya Senior Dave. So that why amesema that halipeana ndio aweze kuokoa maisha yake. Na I don't think hawa watu wana record. Venye wamesema wanamrecord, hakuna mahali wana record. So ilikuwa tu allegation ya kutaka kumwekelea that anapea magaidi guns, that means huyu OCS ni yeye anafund magaidi na guns. So anataka kuiekelea ikuwe ni Freddy. Sijui kama hapo mmeshikanisha. Hakuna mahali alikuwa anajua something to do with gun. But sasa anataka, sababu ameshapeana, sababu ameshapea magaidi zile gun, anataka kuigeuza ikuwe ni Freddy. I don't know if you are getting me, guys. I think tunaelewana. Sababu nikiangalia hapa wanatafuta tu vyenye wanaweza funga Freddy Ama venye wanaweza maliza Senior Dave na Freddy completely. That is the case. So huyu OCS ile maovu yenye anafanya ni mingi sana, na huyu Kibet ni kutumika, anatumika. Hata labda huyu OCS anafanyanga maovu yake, anakuja anapea Kibet pesa kidogo sana, lakini sasa juu ya tule tu pesa kidogo Kibet anapewa, that why throughout ako have been given order, na hata ajui ile order yenye amepewa. Umepewa uende uue mtu, hujui huyo mtu amefanya nini. Wewe tu uko zile ni order, ni order, na hujui ile order inaweza kufunga ama haiwezi ikakufunga. So huyu OCS ni mkubwa wa magaidi huyu, na hata labda hizi majina wako nazo hapa Kibet na Kiplangat ama ni nini, hii ni majina yao ya kujibadika. Hii labda hata sio majina yao ya ID, sio majina yao, ni majina tu yao ya kujibadika. So wakieliminate Obada, walikuwa tu wanajaribu ile kitu kubwa wanaweza ekelea Freddy, ndio Freddy afungwe. Lakini sasa what I know ni ati hii mambo itajifichua na hawa watu watakuja kulia. Sababu what I know is that Mungu hajawahi acha watu wake. Angalieni pande ya True K. Mnaona venye True K kwake kumeenda after kulia, after kuteswa. Kibe ametumika kukuja kumtia nguvu, kukuja kumuelekeza kila kitu just because True K alikuwa anaomba. Mungu akasikiza hiyo na akasema let me stand with these people. So the same way is going to happen. Mungu atasimama na Freddy. Mungu atasimama na akina Senior Dave. Mungu atapigania Elvis. Hapo penye wamemuweka hawataki aonwe na mtu yoyote. Mimi najua hapo ndipo Mungu ataingililia. Mimi najua hapo ndipo Mungu atakuja kuwaonyesha that I'm still with you my people. So let us not get worried too much na kitu sisi wenyewe hatuwezi saidia, whereas we know that we serve the living God. What we should do guys ni kuwaombea, na najua Mungu ataingililia. Kama mpaka hapo hawajaweza kufanya chochote, hawataweza. Walikuwa wameambiwa waende wakawaulie kwa msitu, haikumake. Wakajileta kwa ofisi kubeba vitu za Senior Dave, haikuwork. Wakasema wafunge akina Senior Dave milele ama ni nini, bado hawajamshika. So these people they will kneel down, wataomba msamaha, lakini si friend watakuwa wanapigia magoti, ni Mungu. So acha wafanye chochote chenye wanafanya. And I don't think these people are Kalenjins. I don't think so. Senti asset yao I sound kama Kalenjins. So guys, let us wait and watch, sababu tunajua mambo ni mengi yenye itachibuka, but tunajua that Mungu wetu ako pamoja na hii timu ya Senior Dave. We continue praying for them. Nawapenda sana watu wangu tena zaidi. We meet to the next video. Bye.